Nikiwa katika hali ya kustakir na nikiwa katika hali ya kutabaradi wala pasina kutaradad, bila kuona shaka. Tena sio kuona mashaka, hamna neno kuona mashaka kwa Kiswahili, kuona shaka. Na wala usije kudiriki siku moja kusema eti kwamba nalitembelewa na wageni 12. Huh? We Mswahili unasema wageni 12, watu watakushangaa wewe. Unazingatia ngeli 12. Nilitembelewa na wageni 12, 22, 43. Ndio maana kwenye maandiko yanasema Bwana Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake au thenashara 12, sio 12 bwana. Sio 12, unaniangusha we Mswahili. Kwa zingatia hilo, shikilia kidinindi. Ukisema hivyo utakuwa, ukisema 12 utakuwa unazungumza lugha ya Kiswahili shela bela, yani ovyo ovyo, sio hovyo hovyo. Kwanza hovyo hovyo sio Kiswahili, ni ovyo ovyo. Ni nini? Ni ovyo ovyo. Na pia usije ukamwambia mtu naona mashaka. Hakuna mashaka, naona shaka. Baada ya kusema hayo, wakati tunaendelea kutondoa utondozi na kusema kwa fusuli na yayuka huku nikiweweseka kwenda wazimu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Oh yeah, jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Mpaka wakati mwingine, wakati naweka mambo haya sawa.